Zako ambazo Baba zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo umetufadhili kwa rehema zako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa namna ya kipekee mno kwa jinsi ambavyo Bwana umetulinda na sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nami ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zinatenda kazi juu yetu. Asante kwa kutuatamia na nguvu zako. Jeshi lako la malaika watakatifu limetuatamia usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na imekupendeza tena kutupa nafasi nyingine Bwana, ili tukaweze kukutumikia wewe. Sifa zote, heshima na utukufu ninakurudishia wewe Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, kwa sababu ya neema hii ambayo Baba inatenda kazi juu yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni kutujalia neema ya siku nzuri ya Jumanne ya leo tuweze kukutana tena katika madhabahu hii tukaendelee kumtafakari Mungu kwa maneno yake ya uzima, na ninamtukuza sana kwa kweli Bwana Yesu ambaye ametujalia neema hii ya kipekee sana. Na kwa utukufu wa Mungu, mimi ninapenda kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo Bwana ameendelea kutuwezesha kwa mapenzi yake kuendelea kutembea katika kusudi lake. Nimekuwa nikitafakari na wewe mambo kadha wa kadha, lakini ninatamani Jumanne ya leo nikaweze kutafakari na wewe somo jipya kidogo na la muhimu sana kwa habari ya wokovu wetu kuu kwenye maisha yetu. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4, neno la Mungu linasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, Mungu naye akihudumu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Mpendwa mwana wa Mungu, mwandishi huyu wa kitabu cha Waebrania anatupa kutafakari kwa ukuu sana kwa habari ya wokovu wetu. Si tu wokovu wa kawaida, lakini anasema ni wokovu mkuu, ni wokovu mkuu, wokovu ambao Bwana Yesu ametupa, wokovu ambao Bwana Yesu aliingia gharama pale msalabani. Ni wokovu mkuu, ni wokovu mkuu, si wokovu wa kawaida ambao anasema kwanza ulinenwa na Mungu mwenyewe, lakini kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia na wakatupa neema ya kutushuhudia kwa ishara, miujiza na maajabu na nguvu za namna nyingi na magawanyo ya Roho Mtakatifu, kitu ambacho Mungu karne na karne amekuwa akishuhudu na kanisa, amekuwa akishuhudu na kanisa kwa ishara, kwa miujiza, kwa maajabu, kwa nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu. Amekuwa akifanya hivi karne na karne. Kwa nini? Kwa sababu wokovu huu, wokovu wetu huu ni wokovu mkuu. Kwa hiyo anasema sisi je, Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kumbe wokovu tulioupata ni wokovu mkuu sana, ni wokovu mkuu. Inawezekana mimi na wewe tusijali wokovu huu mkuu ambao Mungu ametupa, lakini manabii na malaika walijali, walijali sana. Manabii wa Agano la Kale walikuwa wanaujali sana mpango mkuu wa Mungu kuhusu wokovu. Uelewe, Mungu alianza mpango mkakati wa kumwokoa mwanadamu tangu siku ya kwanza Adam na Eva walivyoanguka pale msalabani. Mungu alianza mpango mkakati wa kumwokoa mwanadamu. Ndivyo ilivyo hata leo, mpendwa mwana wa Mungu, tunapoanguka kwenye uovu, makosa na dhambi, tunapokuwa tuko kwenye giza, Mungu siku zote anafanya kila awezalo aweze kuturejesha. Kila siku atasema nasi kwa namna mbalimbali. Wakati mwingine atasema nasi kwa njia za upole, wakati mwingine atasema nasi kwa njia ngumu na kali na zenye maumivu, lakini huwa anasema nasi ili aweze kuturejesha katika kusudi na mapenzi yake. Manabii wa Agano la Kale walikuwa wanaujali sana huu mpango mkuu wa wokovu wa Mungu wetu. Walitamani sana kujua habari zote juu ya mpango wa Mungu kwa wanadamu. Wakati sisi tunaweza tukawa tunapuuza, hata wakati mwingine tunapuuza hata kwenda kwenye ibada, hata wakati mwingine tunaweza tukawa tunapuuza kwenda kwenye makongamano, hata wakati mwingine tunaweza tukawa tunapuuza tukiambiwa habari za kwenda kwenye mikutano ya Injili. Hata tukiwa tunapuuza, manabii wenzetu wa Agano la Kale walijali sana, walitaka kujua habari zote za jinsi wokovu wetu mkuu ungelipiwa kupitia kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na maziko yake pale kwenye lile kaburi, na jinsi ambavyo ungethibitishwa kupitia ufufuo wake. Walichunguza, hawakujua jinsi ambavyo angeshinda shindaje juu ya dhambi, angeshinda shindaje juu ya shetani, angeshinda shindaje juu ya kaburi, maana walikwisha kuelezwa mpango huu kwamba Kristo atakufa. Sasa swali likabaki, atashinda shindaje huyu Kristo? Atashinda shindaje huyu mwana wa Mungu? Atashinda shindaje juu ya dhambi? Atashinda shindaje juu ya shetani? Atashinda shindaje juu ya kaburi? Maana nina hakika pia waliwaza pia kibinadamu namna ambavyo yamkini wao katika hali ya kawaida ya kibinadamu walipitia kwenye maisha yao na waliona jinsi ambavyo walishindwa, walifeli, lakini kumbe mwana wa Mungu, kwa sababu alikuwa amebeba wokovu mkuu, alikuwa anajua mpango mzima wa wokovu ambao alikuwa anaenda kuachilia juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo walichunguza, lakini si manabii tu, sio manabii tu waliotamani sana kujua kilichokuwa kimefunuliwa kwetu. Malaika wenyewe kule mbinguni, malaika wenyewe walichunguza, malaika wenyewe walitamani sana kwa moyo ufahamu wa mpango huu mkuu ambao ulikuwa hasa kwa ajili yetu, ulikuwa kwa ajili yetu, ulikuwa kwa ajili yako mpendwa wangu, lakini haukuwa kwa manabii wa Agano la Kale. Mungu hakuweka hata kwa malaika kwenye mpango huu, aliweka akiba yote kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza Jumanne ya leo. Petro anaweka wazo hili katika maneno haya kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Anasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa toka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mpendwa mwana wa Mungu, manabii wa Agano la Kale wangeweza kutoa kila kitu kujua Biblia inatuambia nini kuhusu mpango huu mkubwa usio wa kawaida aliyokuwa nao Mungu kwa ajili yetu. Malaika wangetamani, malaika walitamani, malaika walijibidisha, malaika walijitoa, walitamani sana kujua kwa habari ya mpango huu mkuu ambao Mungu alikuwa ameuandaa, mpango usiokuwa wa kawaida aliyokuwa nao Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hata hivyo, kama hatujui utajiri mkubwa tulio nao katika wokovu wetu huu tulio nao, kutokujua huku kutatuacha mahali kifungo ambapo tutakuwa kwenye kifungo, ambacho sio cha kawaida. Na hii ni hasara kubwa sana kama tutatembea kwenye hali hiyo katika maisha yetu. Mara nyingi tusipojua thamani ya wokovu huu ambao Yesu ameingia gharama pale msalabani, ninakuambia mara zote hali hiyo itatuacha mahali penye kifungo cha kiroho na umasikini mkubwa sana. Na unaweza ukaona kwa sababu ya kutokujua thamani ya wokovu, wengi wa baadhi ya watu kwenye kanisa wamekaa kwenye umasikini na kifungo cha hali ya juu ya kiroho. Mahali pengine wameonewa, hawajui kwamba wana mamlaka ya kutoka kwenye uonevu huo. Mara kadhaa wamekandamizwa na Ibilisi, hawajui kwamba wana uwezo wa kutoka kwenye mazingira hayo. Pendwa mwana wa Mungu, ili hili lisitokee kwenye maisha yetu, Baba yetu wa mbinguni alimtuma Roho wake Mtakatifu ili aweze kutusaidia kuyajua yote, atufundishe sisi kwamba yeye ni nani na kile Baba alichotupa na kile alichopanga kwa ajili yetu katika nyakati zilizopita, nyakati zilizopo na nyakati zijazo. Kila kitu ambacho Mungu amekipanga kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, anatamani Mungu Roho Mtakatifu akiweke wazi. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 Mtume Paulo alisema, bali Roho atokaye kwa Mungu makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Ni ngumu sana kuyajua yale ambayo Mungu anatamani yatujalie, anatamani kutukirimia. Ni ngumu sana kuyajua yale ambayo Mungu anataka sisi tuweze kuyafaidi katika wokovu kama hatutakubali Roho Mtakatifu atusaidie kuyajua. Wengi wetu tunaomba kwa bidii kwa ajili ya vitu ambavyo Mungu amekwisha kutupa kwenye maisha yetu. Tunapaswa tu kuvipokea na kuvitendea kazi. Haya ni mambo ambayo yako wazi. Haya ni mambo ambayo yako wazi. Haya ni mambo ambayo yako wazi. Kuna watu wanaomba kwa habari ya vitu ambavyo vimekwisha kutolewa. Sisi tunapaswa tu kuvitendea kazi. Tumepewa Roho Mtakatifu ili kwamba tujue vitu ambavyo Mungu amekwisha kutupa katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametukirimia kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wengi wetu hatujui, na hivyo wakati mwingine tunahangaika sana, tunahangaika kuomba vitu ambavyo Mungu amekwisha kutupa. Mpendwa Bwana wa Mungu, ni tamanio la moyo wangu Mungu aweze kutusaidia kuweza kuyajua haya ili tuweze kutembea katika kusudi na mapenzi ya Mungu. Mungu amekwisha kutufunulia mambo mengi, lakini ni Roho Mtakatifu pekee ambaye anaweza kutusaidia, maana tumepewa huyu Roho ambaye yuko ndani yetu, yuko katikati ya kanisa, ili aweze kutusaidia kujua vitu ambavyo Mungu amekwisha kutupa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hii, hebu tujifunze kwa uangalifu jukumu muhimu ambalo wokovu wetu unalo katika mpango mkuu wa Mungu katika nyakati zote za historia ya dunia. Na mimi ningetamani kuanza kuzungumza kwa habari ya hali ya dhambi. Mpendwa mwana wa Mungu, tatizo la kwanza ambalo wokovu wetu mkuu tunatakiwa kutatua ni suala la dhambi. Ni dhambi ndiyo ambayo imetutenga na mapenzi na makusudi ya Mungu wetu, makusudi matakatifu ya Mungu katika maisha yetu. Lazima tufahamu, mpendwa mwana wa Mungu, kwa nini tu wenye dhambi na kwa nini tunatenda dhambi kama tunataka kufahamu ukuu wa wokovu wetu. Mtumishi Paulo akapiga kelele.
Kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 14 na kuendelea, akapiga kelele akasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Bali sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili yangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bali kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Pendo mwana wa Mungu, ni lazima tufahamu kwa nini sisi tu wenye dhambi na kwa nini tunatenda dhambi, kama tunataka kufahamu ukuu wa wokovu huu ambao Mungu ametupa. Kuna maswali mawili muhimu ya kujiuliza. Je, tu wenye dhambi kwa sababu tunatenda dhambi, au tunatenda dhambi kwa sababu tu wenye dhambi? Haya maswali mawili ni muhimu sana kuyatafakari kwenye maisha yetu, yatusaidie kuweza kujua hali halisi ya dhambi kwenye maisha yetu. Ukiwauliza wanatheolojia na wanafunzi wa Biblia, wamekuwa wakijadili maswali haya katika karne na karne. Je, sisi tu wenye dhambi kwa sababu tunatenda dhambi, au tunatenda dhambi kwa sababu tu wenye dhambi? Ni maswali haya muulize mwanafunzi yeyote wa theolojia, mwanafunzi wa Biblia, maswali haya wanayajadili, mwisho wake hawapati majibu mazuri. Lakini watu wengi si wepesi kujibu maswali haya kwa sababu hawana uhakika wao wenyewe. Bado swali muhimu kama hili lingejibiwa wazi kupitia neno la Mungu. Na mimi acha niseme jambo kidogo. Mpendwa mwana wa Mungu, dhambi iliingia hapa duniani kwenye ulimwengu huu kupitia mtu mmoja. Na utaelewa ufunguo wa kujua uhusiano kati ya dhambi na mwenye dhambi unaweza kupatikana katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5. Paulo anazungumza juu ya asili ya dhambi na jinsi inavyomdhuru kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, nikiwemo mimi unayenisikiliza. Asili ya dhambi imetuathiri wote, imetuathiri wote. Anasema hivi kwenye Warumi sura 5 mstari wa 12, anasema kwa sababu hiyo, kama kwa mtu mmoja Adamu dhambi iliingia ulimwenguni, yaani katika familia ya mwanadamu, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo utaelewa kwamba anapozungumza ulimwengu ni sawa kama linavyopatikana kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 16. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa ni kutokana na neno la Kiyunani ambalo linaitwa kosmos na linahusu familia ya mwanadamu. Paulo anasema kwamba kama kichwa cha familia ya mwanadamu, yaani Adamu, aliwaambukiza watu wote dhambi yake. Matokeo ya ambukizo hili la dhambi, na ni la kuogofya sana, yalikuwa mauti ya kiroho na ya kimwili. Sasa Paulo anaelezea kweli hii kwa njia hii: kati ya Adamu na Musa hakuna aliyehukumiwa hatia kwa dhambi zao, kwa vile sheria ilikuwa haijatolewa bado, lakini bado walikufa. Kifo chao hata hivyo hakikuwa moja kwa moja kutokana na dhambi zao, kwa kuwa hapakuwa na sheria.
Maana Biblia inasema kwenye Warumi sura 4 mstari wa 15, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Hivyo Paulo anahoji kifo chao kimelazimika kutokana na dhambi ya Adamu. Tulikuwa ndani ya Adamu alipoacha kumtii Mungu. Kwa sababu hii tunachukua adhabu ya dhambi ile kwa sababu tu waathirika wa familia ya Adamu. Hapa kuna maelezo kwa maneno ya Paulo mwenyewe. Anasema kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 19, anasema maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, yani Adamu, mauti ilitawala, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa unaona mpendwa mwana wa Mungu, jambo hili ambalo mtumishi wa Mungu, mtume na mwalimu Paul anajaribu kulieleza kwamba dhambi ni ugonjwa wa kufisha. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna ugonjwa wa kuogofya usiotibika unaoenea kwa upesi katika mazingira mbalimbali duniani, ugonjwa wa ukimwi. Nafikiri unaelewa ugonjwa huu, madaktari waliuita ukosefu wa kinga mwilini. Kama unavyojua, na nikueleze tu ukweli, ugonjwa huu bado upo. Tena unasambaa kwa kasi sana. Vijana niwasaidie kuelewa, ugonjwa huu upo na unaendelea kuua. Kama tunavyojua, mikato na machubuko ambayo inapasua ngozi inaruhusu vijidudu ndani ya damu ya mwanadamu na nyama ambayo inaweza kuleta maambukizo ya ugonjwa wa kuogofya. Kwa kawaida, miili yetu inaweza kushindana na ugonjwa na ambukizo linaloingia mwilini mwetu kutokana na vijidudu. Hivyo ni kwa sababu unao utaratibu wa kinga. Lakini tukiwa tuna ukimwi, utaratibu wa kinga ndani ya mwili unaacha kufanya kazi, na jinsi muda unapopita, majipu ya kuogofya, kuwasha na ambukizo hupenya kila sehemu ya mwili wetu, na kwa miaka michache unajikuta mwanadamu anakufa. Tumshukuru Mungu tu hata kwa jinsi ambavyo wanasayansi wamepata kuvumbua baadhi ya vidonge ambavyo vinasaidia kurefusha maisha yetu kwa sababu ya shida hii ambayo tunaona jinsi ambavyo imeharibu dunia. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, ni kitu gani kibaya zaidi kuhusu ukimwi? Ni kitu gani? Unajua watu wengine wanaweza kuona ukimwi ni ugonjwa wa ajabu sana, lakini mpendwa mwana wa Mungu, dhambi ni ugonjwa mbaya kuliko ukimwi. Ukimwi unaweza ukachukua muda, unaweza ukakuchukua muda, lakini dhambi inatuua kimwili ndani ya nukta chache tu. Dhambi ni ugonjwa hatari kuliko ugonjwa wowote unaojua hapa duniani. Dhambi ni ugonjwa hatari kuliko hata korona iliyotutesa mwaka 2019 mpaka hapo katikati. Dhambi ni ugonjwa hatari sana ambao unateketeza dunia kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Dhambi imesababisha mazingira ya vijana wetu kuharibikiwa kwa sababu ya dhambi. Dhambi imetuleteleza, imetusaidia, imetupeleka kwenye mambo mabaya mno katika maisha yetu ambayo tunaishi. Lakini unajua, atukuzwe Yesu kwa sababu ya kufa kwake pale msalabani. Sisi tumepata uponyaji wa ugonjwa huu mbaya sana chini ya dunia ambao ni dhambi. Atukuzwe Yesu kwa sababu inasema kama ugonjwa wa dhambi ulivyoingia kupitia Adam, ndivyo Biblia inasema kwamba kupitia Yesu Kristo sisi tumepata neema ya dawa ya ugonjwa huu usiokuwa na namna ya kawaida unavyoua na kuharibu maisha ya wanadamu. Ashukuriwe Yesu ambaye ametupa neema ya wokovu wake pale msalabani, ambao kwa hiyo sisi tunasamehewa, sisi tunafutiwa ugonjwa huu hatari sana ambao umeangamiza ulimwengu, umeusumbua ulimwengu katika vizazi na vizazi. Tunahitaji kujua jambo hili vizuri ili Mungu aweze kutuokoa. Mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza Jumanne ya leo, hili ni ombi langu kwamba Bwana aweze kukusaidia tunapoendelea kutembea katika somo hili, uweze kujua kwamba yuko Mungu Ninajua inawezekana unavyonisikiliza hivi, inawezekana kabisa ugonjwa huu umekutafuna, lakini ninazo habari njema. Ipo dawa ambayo ni damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Inaweza kukutakasa, inaweza ikakusamehe, inaweza ikakusafisha, ukaweza kuwa kiumbe kipya. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, naye ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Yamkini kuna mtu ananisikiliza na Jumanne ya leo anatamani Mungu akamfanye upya, anatamani Yesu akamfanye upya kupitia damu yake aweze kumfanya upya. Ndugu, dhambi ni ugonjwa mbaya. Dhambi ni ugonjwa wa kufisha. Ndani ya dakika chache dhambi inatuua kiroho, inatuua mpaka kimwili. Ni ombi langu kwamba Mungu aweze kukusaidia kupitia ujumbe. Kama uko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akusamehe sasa uovu, makosa na dhambi. Ama inawezekana wakati mwingine umestruggle miaka na miaka na sasa unataka kutengeneza na Bwana. Ningetamani kukusaidia asubuhi ya leo. Sema sala hii pamoja nami. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unitakase kwa damu yako takatifu, katika roho, nafsi na mwili wangu, katika jina la Yesu. Naomba neema yako iwe juu yangu kuanzia leo. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana unisaidie kukutumikia kwa uaminifu kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Kwanza hongera sana mpendo wangu kwa kutengeneza pamoja na Bwana. Acha niombe kwa ajili yako na nikutakie baraka Jumanne leo. Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekubali kutubu siku nzuri ya Jumanne leo. Namuinua mikononi mwako, ninamwombea neema ya kwamba Roho Mtakatifu ukapate kumsaidia tena kutembea katika neema ya wokovu wako huu mkuu uliotupa wanadamu. Tutapataje kupona kama hatutajali wokovu mkuu namna hii? Namwombea neema mtoto wako kutembea katika wokovu wako na neema yako. Ninamfunika kwa damu yako Yesu Kristo Jumanne leo. Mbariki kila anapoingia na kutoka kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi nikutakia Jumanne ya baraka. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Mungu mwema na akubariki.